Natoa wito kwa wawakilishi na wabunge kote nchini. Kama wewe ni mbunge, ni mwakilishi katika wilaya yako ama jimbo lako, wapo viongozi wa umoja wa vijana ambao hawatoi ushirikiano wa kutambua kazi unayoifanya, toa taarifa, muda wao wa kutoka umefika. Hatuwezi kuwa na umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao hauoni mema yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na vile vile vijana wa Chama cha Mapinduzi, toeni taarifa ya wabunge na wawakilishi ambao hawatambui kazi ya Chama cha Mapinduzi. Maana wapo wabunge, wapo wawakilishi, tukishawapa vyeo wanaotambawa wanaruka. Ukiwapelekea habari ya jumuiya, ukiwapelekea habari ya chama, wanajifanya wao ndio serikali. Hawataki kusikia la mwadhini wala la mnadi swala. Kwenye hili ni diblo dibala, kulia na kushoto. Vijana mwakabe wawakilishi na wawakilishi wakabe vijana, ndio ngoma hii. Kwa hiyo naomba wawakilishi, kama kuna viongozi wa vijana ambao hawatoi ushirikiano kwenye kazi zenu kwenye majimbo, toeni taarifa kwa viongozi wao. Na nyinyi vijana, kama kuna wawakilishi wa wananchi, maana ya wabunge, hawatoi ushirikiano kwenye chama na jumuiya, toeni taarifa. Na hili liende sambamba na wale viongozi wa serikali ambao kwa mujibu wa katiba ni wajumbe wa vikao vya Chama cha Mapinduzi. Wapo ambao hawashiriki vikao vya chama. Sasa salamu zangu ziwafikie. Sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi, haikuwa ajali kuwatajeni nyinyi kwenye katiba kuwa wajumbe wa vikao hivyo. Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri na mamea, sio hiari kushiriki vikao vya Chama cha Mapinduzi. Ni jambo la lazima. Kama hamwezi mseme rais wetu atulie. Haiwezekani kila ikikaa kamati ya siasa wewe una udhuru, kila ikiitwa halmashauri kuu wewe una udhuru. Taarifa ya serikali anatupa nani? Halmashauri kuu ya taifa imeelekeza chama kiisimamie serikali. Chama hakiwezi kusimamia serikali kama wateule wanaofanya kazi serikalini hawawajibiki katika vikao vya chama. Ili tuwe na kazi yenye tija, lazima serikali na chama tukutane kwenye vikao, tujue ni wapi tunakubaliana, ni wapi tunakosoana. Ukikaa pembeni utalazimisha watu wakuseme vijiweni. Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wetu wa wilaya, waheshimiwa wakuu wetu wa mikoa, waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri, waheshimiwa mamea, waheshimiwa madiwani ambao ni wajumbe wa kamati za siasa za kata, waheshimiwa wenyeviti wa mitaa ambao ni wajumbe wa kamati za siasa za matawi, nendeni mkashiriki vikao. Kama hamwezi kushiriki vikao, tuambieni, tutafute mbadala wenu. CCM oyee!